Wa Asili Yetu TV ni siku nyingine ambaye ni bora zaidi, lakini pia ni siku pendwa kwa wenyeji wa pande hizi hapa za Mbarali ambao tulikuwa tumewaahidi kwamba Hombolo Wine itakuwepo kuhakikisha kwamba inakuletea huduma zake katika pande hizi hapa, na leo tuko maeneo haya na hatimaye tumefika katika duka moja ambaye amekuwa mmoja kati ya wateja wetu bora kabisa ambao wamejitolea kutuungisha bidhaa zetu za Hombolo Wine kama unavyoziona, lakini kubwa zaidi tumpata na mteja ambaye amekuwa ni shuhuda wa kwanza ambaye ameionja ladha na ameona. Lakini sasa kwa niaba tu ya mtazamaji wa Asili Yetu TV tutaomba ajitambulishe, lakini pia atuelezee vipi amejisikiaje na yuko katika mazingira gani. Dada samani, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Feti Mwalove, mwenyeji wa Mbarali Rujewa.
Ye, mwenyeji wa Hivi hapa eneo linaitwaje?
Ile eneo linaitwa Rujewa.
Rujewa. Okay, Rujewa. Kwa mara ya ngapi unaiona Hombolo Wine?
Kwa mara ya kwanza naiona Hombolo Wine na nimeikubali.
Umeionja?
Ina test, nimeionja.
Bwana, tuna ladha tofauti tofauti hapa. Umeonja hii white ambayo ni dry, lakini kuna dry nyekundu, lakini pia kuna hii natural sweet, kuna semi sweet. Ipi wewe ambaye imekuvutia kati ya hizi?
Nimeonja sweet, nimeonja natural, dry, lakini mimi imenivutia sana dry.
Dry.
Naona imetulia.
Kwa nini? Kwamba wewe inaonekana unapenda sana.
Hapana, sio napenda sana, ina taste fulani hivi, yani kama sio dry.
Kwa hiyo leo unaondoka na dry.
Kwa hiyo kwa leo unatembea na dry. Lakini hata sweet nzuri, natural nzuri.
Unawaambiaje wenyeji wa hapa Rujewa ambao bado hawajafikiwa na huduma hii?
Nawaambia wenyeji wa Mbarali Rujewa waikubali Hombolo, ni wine nzuri sana.
Okay.
Wafike dukani hapa Dani Milk Shop tuwape huduma.
Kwa hiyo kuanzia leo utakuwa nafikiri umebadilisha kinywaji.
Kuanzia leo hii nimebadilisha kinywaji. Nisipotumia dry nitatumia sweet, nisipotumia sweet nitatumia natural.
Okay. Asante sana. Lakini pia nataka niongee na mwenzako ambaye namuona yuko pembeni, naye aweze kutuambia kwamba dada, nafikiri wewe ndo muuzaji mwenyewe. Tajiri, tajiri. Ukiwa na matajiri kama vipi?
Safi.
Naona leo umechangamka.
Hamna.
Kwa mara ya kwanza umeona Hombolo wetu, lakini pia umeipokea vipi wewe test yake ulivyoonja? Kipi kimekushawishi mpaka umeona sasa hichi?
Kwa siku ya leo mimi upande wa Hombolo nimeonja sweet wine. Hiyo hapo mimi nimeikubali, ni nzuri.
Sweet.
Sweet. Ni nzuri sana.
Lakini haujajitambulisha kwa mtu ambaye anakutazama pale Asili Yetu TV?
Okay, mimi kwa majina naitwa Besa Omari.
Betha Omari.
Ndio.
Ndo mhudumu wa duka hili.
Ndo mhudumu wa Dan Shop.
Dan Shop.
Yeah.
Bwana, tuko Dan Shop na Betha, binti mrembo yuko safi kabisa kama Hombolo zilivyo. Vipi we umesema ipi ambayo umetembea naye vizuri?
Hombolo this is.
Hiyo ndo umeielewa zaidi.
Nimeielewa. Sweet.
Unawaambiaje wale ambao bado huduma haijafikia au pengine tunayofikia lakini inakuwa vigumu wao kuipokea, wanakuwa wanasuasua na mashaka na hapa na pale?
Wasiogope. Wajaribu kuitumia.
Okay.
Ni nzuri pia. Nawakaribisha dukani kwa Dan Shop, zinapatikana.
Yeah.
Mimi kama mhudumu atanipata hapa.
Asante. Bwana Betha tulikuwa naye hapa Dan Shop kuhakikisha kwamba amekwambia kuanzia leo Hombolo zinakuwa zinapatikana hapa kwa bei safi kabisa ambayo itakuwa ni ya kirafiki. Lakini kubwa zaidi, endelea kuitazama Asili Yetu TV, mengi tunakwenda kukurejeshea kuhakikisha kwamba tunakuwa pamoja katika upande wa Hombolo Wine. Naitwa Mzee wa Tatu, nyuma kamera tuko naye Uncle G kuhakikisha kwamba mambo safi. Dereva mtoto kwa mbali kule aendelea kutupa shavu tu. Asante.